Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo amethibitisha kwamba atarudi ulingoni tena mwezi wa 6 tarehe 24 mwaka huu, na pambano hilo kwa upande wake amesema kwamba atawania mkanda mkubwa tu, japo hajaweka wazi kwamba pambano hilo litakuwa la raundi ngapi, lakini pia atapigana na bondia yupi na ubingwa huo ambao anauwania utakuwa ubingwa upi. Lakini taarifa ziko hivyo, na tayari yeye mwenyewe kwa kinywa chake amethibitisha kwamba atarudi ulingoni tena Juni 24 mwaka huu kwenye ulingo wa boxing. Na hii taarifa nakupa, aliweza kuthibitisha yeye mwenyewe usiku wa pambano lake pale Dodoma, ambapo liliitwa Fight with Purpose, na tuweza kushuhudia kwa ukaribu mkubwa namna ambavyo bondia Hassan Mwakinyo alipata nafasi ya ushindi wa point kwenye raundi 8 ambazo alipigana ulingoni dhidi ya Kuvesa Katembo, bondia kutoka DR Congo, lakini makazi yake bondia huyu ni Afrika ya Kusini. Pambano lilikuwa zuri, pambano lilikuwa kubwa sana. Tuliweza kuona namna ambavyo kila mmoja alikuwa anataka kupata nafasi ya ushindi siku hiyo, na tukawa tumeshuhudia professional boxing hawa wakionyesha burudani kubwa na nzuri yenye kuvutia sana. Pambano lile liliweza kuandaliwa kwa ajili ya kuweza kuchangia taulo za kike maarufu ili ziweze kusaidia watoto wa kike ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini pia kwa wale ambao wanaishi mashuleni. Kampeni ilienda vizuri, kila kitu kilienda sawa, na kubwa zaidi ile burudani ya masumbwi ambayo tuweza kushuhudia namna ambavyo wanaume wakichoshana nguvu ulingoni. Sasa Hassan Mwakinyo, taarifa ya kurudi ulingoni mwezi wa 6 iko hivyo, imeshakaa vizuri na anarudi ulingoni akiwa na anaenda kupambana kwenye pambano hili la mwezi wa 6 akiwa na rekodi ya kupata nafasi ya ushindi mwaka huu 2023. Pambano ambalo alipanda ulingoni ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 4, tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 dhidi ya bondia Mardoche Kuvesa Katembo, pambano ambalo lilipigwa Jamhuri Dodoma. Pambano hili aliweza kushinda kwa ushindi wa point kwenye raundi 8. Lakini pia ana rekodi ya mwezi wa 9 tarehe 3 mwaka jana 2022 kupoteza ulingoni pale nchini Uingereza dhidi ya bondia Liam Smith, pambano ambalo pia Hassan Mwakinyo alionekana ni mtu ambaye lilikuwa na maswali mengi sana baada ya yeye kupoteza, lakini sababu ziliweza kuwekwa wazi, na moja kati ya sababu ilikuwa kiatu kilikuwa kidogo kwake kimembana, na tukashindwa kushuhudia burudani ambayo watu wengi tulikuwa tunaitegemea kuona akifanya vizuri katika ulingo wa masumbwi pale Uingereza. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Hassan Mwakinyo amepata nafasi ya kupanda ulingoni katika mapambano 24 kwa mujibu wa BoxRec. Ameshinda mapambano 21, amepoteza matatu na hana sare hata moja, akiwa nafasi ya 55 kati ya mabondia 1935 kidunia, wakati katika nchi ya Tanzania akishika nambari 1 kati ya mabondia 31 kwenye division ya super welter. Ana umri wa miaka 28, Mtanzania ambaye anapiga style ya orthodox, lakini kwenye pambano hili la Dodoma ambapo alipanda ulingoni dhidi ya Kuvesa Katembo, Hassan Mwakinyo ameboresheka hasa hasa kwenye technique, na tumeweza kushuhudia pia akifanya mchanganyo, anapiga orthodox, lakini pia tunaziona southpaw, anatumia miguu yote miwili, mchangamfu na anaenda kwenye technique. Kwenye pambano ambalo limepita pia ufundi ambao aliweza kuonesha Hassan Mwakinyo, tuliona namna ambavyo anagard vizuri, aliweza kudefense kwa hali ya juu na namna ambavyo anaweza kuona ngumi kutoka kwa mpinzani wake, kwa sababu tukimzungumzia Katembo ni mmoja kati ya mabondia ambao wana rekodi nzuri ya kuweza kushambulia mpinzani. Ukiwa hauko vizuri, hauna tekniki za kukwepa na kuweza kumpa shida, anaweza akapata matokeo mepesi sana akiwa ulingoni. Hasa hasa ukiangalia baadhi ya mapambano ambayo amepanda ulingoni, tuliweza kumshuhudia namna ambavyo alishuka hapa Tanzania kwa mara yake ya kwanza, alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Mtanzania Hamis Maya. Licha ya Hamis Maya kupata nafasi ya ushindi kwenye raundi 8, lakini tuliona uwezo ambao aliweza kuuonyesha. Akarudi Afrika Kusini akapata nafasi ya kupanda ulingoni, alishinda kwa ushindi wa point, lakini pia tukashuhudia akipoteza pale Dodoma dhidi ya Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo tumeweza kushuhudia fight nzuri kutoka kwa upande wake, kwa sababu safari yake ya Marekani imeweza kumtengeneza kwa uzuri, na tukashuhudia namna ambavyo anaonyesha skills kubwa. Katembo, kama huna skills kubwa huwezi kuchukua raundi nyingi. Ukiwa Bondia ambaye haujaiva lazima upoteze. Hata ukiangalia pambano la Hassan Mwakinyo unaona namna ambavyo konde ziliweza kutupiwa kweli kweli. Na sifa kubwa ya Katembo ni mtu kumshambulia mpinzani wake na kumnyima raha na kutengeneza, anakufanya uwe karibu yake na anaweza akakushambulia kwa mfululizo. Kwa hiyo ukitengeneza nafasi ya box box lazima yeye pia akurudishe katika mchezo na anatumia combination nzuri sana. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo anarudi ulingoni mwezi wa 6 tarehe 24 kama ambavyo ametuarifu. Je, kwa pambano ambalo ametoka kupanda ulingoni dhidi ya Katembo lile la pale Dodoma na uwezo ambao aliweza kuonyesha ulingoni, je, atatoboa kwenye hii fight kubwa ambayo ametutaarifu kuhusiana na kuwania ubingwa mkubwa kwa upande wake? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.